Tuongelee kidogo maagano ya kichawi. Tuongelee kidogo maagano ya kichawi ili watu wakapate kuelewa. Maana ukimwambia mtu shughulika na kuna maagano ya kichawi ambayo umewekewa au ambayo bado yanakufuatilia haelewi. Bwana asifiwe sana. Nataka niwafungue kuwa hatua ya kwanza kuishi maisha ya wokovu kamili ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ila kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza. Sasa watu wanaishia hatua ya kwanza. Bwana asifiwe. Ila majina yao bado yanadaiwa katika jela na vifungo ambavyo waliko wako. Nataka nikuhakikishie, nikupe mfano mmoja. Kwa mfano kijana njoo. Nitika wewe njoo. Njoo. Fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano huyu kijana. Kwa mfano huyu kijana. Huyu kijana amefanya kosa. Amefungwa jela. Kufanya kosa ndiko maisha ya dhambi yenyewe. Bwana asifiwe sana. Amefungwa jela. Ina maana ili kwanza aweze kutoka jela anabidi apewe mzamana. Akustahili, ila kwanza anabidi apewe mzamana na wazazi wake au na ndugu zake. Je, huyu asipokubali asipokubali kusaini na kukiri atatoka? Si mpaka kwanza akubali. Hasa kitendo cha kukubali ndiko kumkiri Yesu Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Unatolewa sasa nje. Bwana asifiwe sana. Anapotolewa nje, je, amekamilisha kujikomboa na kurudi jela? Si bado. Kwa sababu gani? Bado jina lake lilipo kule. Kesi bado haijafanyaje? Licha ya kuwa yuko nje, ila kesi haijafanyaje? Sasa watu wa sasa hivi wengi ni kuwa wanadhani kwamba kuishi maisha ya nje hayuko jela tayari amefanyaje? Ameshinda hiyo jela. Angali bado kuna vitabu vya mashtaka unadaiwa. Ina maana bado unasomeka hata kama ukimbilie nchi gani kwenye ulimwengu wa roho unasomekwa, unadaiwa. Ushasikia mtu anapewa arabi. Bwana asifiwe. Huyo mtu ndio ana kifungo cha nje, lakini bado ana mashtaka, anabidi afanye namna yote ili akapate. Kwa hiyo atakayemsaidia nani? Wale wale wazazi wake na ndugu zake waliokuja kumtoa, wanabidi waanze kumpa process, kumfanyia process. Process hizo atakachokuwa anamwambia, aidha ni mwanasheria, atakachokuwa anaambiwa anabidi afanye. Hasa na mwanasheria yetu mkubwa ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Atakachokuwa anaambiwa anabidi afanyeje? Azingatie. Asipozingatia itakuwa ni vigumu, lazima atarudi tena kwa sababu anamdai. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wanaishia hatua ya kwanza. Sisi tunaelewana hapo? Bwana asifiwe sana. Sasa ili uweze kuwa na ukombozi kamili inabidi uhakikishe jina lako limefutwa kule. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukawa tunaomba, siku moja tunamfanyia mdada maombi. Leo Bwana akasema tukomboe jina lake. Tukomboe. Bwana asifiwe. Unadaiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo twende kidogo tupate kujua maana ya maagano ya kichawi. Maana ya maagano ya kichawi zipo maana kuu mbili. Bwana asifiwe sana. Zipo maana kuu mbili. Kuna maana ya kijamii na maana ya kibiblia au kiroho. Tukianza na maana ya kijamii, hivi unajua hata kama kuna watu ambao hawajaamini, wanaamini uchawi upo. Bwana asifiwe sana. Kwa uchawi ni matendo ya siri au ya kishirikina ambayo hutumia nguvu zisizo za kawaida. Uchawi ni matendo ya siri au kishirikina ambayo hutumia nguvu zisizo za kawaida. Inatumia roho, mizimu, mapepo au miungu ya uongo, wakiwa na malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuyathibiti maisha ya mtu mwingine, kuyathibiti maisha ya mtu mwingine asipige hatua. Uchawi. Shangaa wewe uko pale pale, wanathibiti maisha yako asifanyaje, asipige hatua. Lengo la pili ni kufanikisha mambo kwa njia zisizo za kawaida.
Wengine ambao wanakimbilia uchawi. Nataka leo nikufafanulie uchawi kwa undani zaidi, maana unaweza ukajikuta sema mimi kumbe na wewe uko una asili ya uchawi, hujui. Bwana asifiwe. Utapata kujua. Bwana asifiwe sana. Nyingine ni kufanya madhara. Uchawi unafanya madhara, kufanya madhara kama ugonjwa, kifo au kufungwa kwa maisha. Unakuta umepewa magonjwa ambayo hata hayaishi. Uchawi. Uchawi. Bwana asifiwe sana. Maana ya pili ya uchawi au kibiblia uchawi. Sasa hivi tunaenda kiroho zaidi. Kiroho, kimungu, kiundani zaidi tunachimba uchawi. Bwana asifiwe sana. Biblia inaofafanua uchawi kama matendo ya kuabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine na kutafuta msaada nje ya Mungu wa kweli. Kama uko hapa unatafuta msaada nje ya Mungu wa kweli, ni asili au ni aina ya uchawi. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 20:3-7. Kutoka 20:3-7. Anasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala mfano wa kitu. Sasa kuna watu wanajidanganya, wanafanya mfano wa kitu cha mbinguni, alafu wanakiabudu, wanasema waabudu sanamu. Wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Tuwe makini hapo. Mababu zetu, ndugu zetu, wazazi wetu waliabudu masanamu. Bwana asifiwe. Waliabudu masanamu. Ina maana walifanya chukizo mbele za nani? Za Mungu. Kama walifanya machukizo mbele za Mungu, anasema ninawapatiliza. Maana hicho ni kizazi kilichonichukia, ninawapatiliza uovu wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kizazi kimoja ni miaka 400. Miaka 400. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kizazi kimoja ni miaka 400. Ina maana kama mababu walitenda dhambi mpaka miaka 400 ipite, hiyo uovu unakuwa unatendeka, unaendelea, kizazi cha uovu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndo tunakuja kujua kwamba wazazi wetu, ndugu zetu waliingia katika maagano ya kichawi, ya kiganga. Ina maana waliabudu masanamu, wakamchukiza nani? Mungu. Ina maana sheria ya Mungu inawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari unaofuata anasema ila anawarehemu wale wamtegemeao na wamrudiao. Yeye anawarehemu. Bwana asifiwe sana. Kumbe katika kizazi hicho kuna wale ambao wanaweza kumtegemea wakarehemiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema uchawi kibiblia ni kutegemea miungu mingine. Si hivyo tu, uchawi ni kumtegemea pia mwanadamu. Unaweza ukawa kumtegemea mwanadamu. Kitabu cha Yeremia 17:5, kumtegemea mwanadamu. Kuna watu ambao mna laana ambazo haziishi kwa sababu mnawategemea wanadamu. Unamfanya mganga ndio kinga yako, unamfanya tajiri fulani ndio kinga yako, unafanya vitu ndio kinga yako. Kitabu cha Yeremia 17:5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu huyo. Sasa kuna watu wengi ambao wanawategemea wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kibiblia uchawi ni tendo la mwili, ni tendo la kimwili.
Katika kitabu cha Wagalatia 5:20 amepata kuelezea. Wagalatia 5:20, uchawi ni tendo la kimwili. Pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 12 amepata kuelezea aina za uchawi na akapata kuonya kwamba asionekane mtu yeyote anayemvukisha binti yake katika moto, akakataa kila aina ya uchawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana ya uchawi sasa twende kiundani zaidi. Twende kiundani zaidi. Maana ya uchawi. Kiundani zaidi, uchawi ni kielezo cha kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwenda kinyume na maagizo ya Mungu ndio maana ya uchawi kiundani zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenda kinyume na maagizo ya Mungu kiundani zaidi. Uchawi, tukisema uchawi, nini maana ya uchawi? Kwenda kinyume na maagizo ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao ukishaenda kinyume na maagizo ya Mungu inakuwa ni sawa na mtu aliyeasi. Sawa na mtu kama uko hapa, ukienda kinyume na maagizo ya Mungu ndiyo tafsiri ya uchawi. Kufanya kinyume na maagizo ya Mungu umetegemea kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Ina kitendo cha kwenda kinyume na maagizo ya Mungu ndiyo kitendo cha kuasi. Bwana asifiwe sana. Na kitendo cha kuasi ni kutokuitii sauti ya nani? Inaona kutoitii sauti ya Mungu asili yake ni uchawi. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 15:22 hadi 23. Bwana asifiwe sana. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Bwana asifiwe. Tukae makini hapo. Bwana asifiwe sana. Kitendo cha kutokutii sauti ya Bwana ni tafsiri yake umeasi. Bwana asifiwe sana. Na ukiasi ni sawa na uchawi. Kwa sababu hata Lucifer alikuwa ni malaika mzuri. Alikuwa ni malaika na alikuwa ni malaika mwenye uwezo katika mbingu. Lakini kitendo cha kuasi, ile mamlaka yake na nguvu zake zimetumika kwa namna tofauti. Ina maana ameasi, ameenda kinyume na maagizo na Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kitendo cha kutoitii sauti ya Mungu ndiyo neno lake, kutokutii neno upelekea wasi, na wasi ni sawa na dhambi ya uchawi.